Nimwombe Afande Kiondo uje basi utoe salamu za jeshi, alafu mstahiki meya ujiandae.
Ni Kiondo mwingine.
Ya Kiondo zamani
Mimi kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii ya kuwa pamoja nanyi, lakini zaidi ya yote nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Uchumi kuwa pamoja nasi mahali hapa, lakini Sheikh Mkuu Mufti, hii ni mara nyingine nimekuwa hapa na kushukuru sana, lakini viongozi mbalimbali wa dini mliopo mahali hapa na mwenyeji wetu Daktari Alhaji amekuwa rafiki mzuri wa Jeshi la Polisi. Naomba nilete salamu kutoka kwa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania ambaye ameelekeza kwamba tuje tuzungumze nanyi. Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania kupitia Kamisheni ya Polisi Jamii ambaye mimi nafanya kazi nayo, ameona tuzungumzie swala la wajibu wa sisi Waislamu katika masuala ya ulinzi na usalama. Leo hii mimi nitakupitisha kidogo kwenye Surat Anfal sura ya 8 ambayo inasema Mwenyezi Mungu hata waadhibu wale wanaofanya dhuluma za nafsi isipokuwa pamoja na wale walionyamaza kuwakataza. Tunapokuwa tunamcha Mwenyezi Mungu kama tunavyosherekea sherehe hizi za kumwadhimisha Mtume Muhammad, tunapouona ubaya lazima tukataze. Tanzania tumejaliwa kuwa na usalama, amani na utulivu. Hivi vitu vitatu vinakwenda pamoja. Kama usalama haupo, manake amani haitakuwepo, na kama amani hakuna, manake utulivu hautakuwepo. Kwa Tanzania kuwa salama, lazima pia tumshukuru kiongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, kwa kuendelea kuimarisha amani na usalama kuwa tulivu namna hii, kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, Uislamu ni unyenyekevu. Uislamu ni maadili. Mtume Muhammad ndiyo anayeongoza njia ya kutufanya tuwe tulivu. Mahali pengine watu hawapati uhuru wa kumwabudu Mungu namna hii, lakini Tanzania tumependelewa. Tusichafue amani ya Tanzania, tuendelee kuilinda na kuitunza. Na sasa tunakwenda kwenye kipindi cha mbele ya chaguzi za serikali za mitaa na mambo mengine. Inshallah, tuendelee kuimarisha, tufanye vitu vyetu kwa taratibu kiasi kwamba tuendelee kuimarisha ulinzi na usalama wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni salamu kuu la mkuu wa Jeshi la Polisi. Kama Jeshi la Polisi limepewa dhamana ya kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, utulivu huu, usalama, amani na utulivu uendelee. Assalamu alaikum.
wa dini ya Kikristo, lakini anasoma vizuri Qur'ani na anaifuatilia, kwa kuwa Muhammad ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa viumbe wote. Mstahiki meya, tuko Dar es Salaam, utoe salamu za jiji.
Salia Mtume.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti, nitambue uwepo wa mashehe wote mliopo hapa pamoja na viongozi wetu wa kisiasa, mwenyekiti wetu Mzee Lipumba, lakini nitambue uwepo wa kakangu Mbatia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akimi salata liruki shamsi ila asaki llaili wal qur'ani al-fajr inna qur'ani al-fajr kana zahuka. Sharhaji, kwanza nichukue fursa hii ya kukushukuru kwa mwaliko huu ulionipa, lakini pili nikupongeze Kwa namna ulivyotukusanya kwa pamoja bila kujali itikadi za dini zetu. Lakini niseme nilikuwa na mengi sana kuzungumza, na bahati mbaya nilikuwa nateta na Profesa Lipumba, kumbe ile hotuba yangu kaichukua yeye. Sasa na mimi hapa sina cha kuzungumza, na alipokuja afande naye kalimaliza kabisa. Lakini mimi niongezee tu kwa profesa, baada ya kuombea ndugu zetu wa Palestina, Mwenyezi Mungu aweke amani, lakini tumuombeeni Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaifanya katika nchi yetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante mstahiki Meya. Naomba sasa utoe salamu kwa niaba ya ndugu zetu. Kama unavyojua, jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ambayo inaundwa na viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali. Mwisho tutafunga na salamu za baba yetu Mzee Butiku kama mzee wetu, yeye atafunga hizo salamu, alafu.